WAZIRI MKUU KASSIM MAJALIWA amesema serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kipindi cha miaka miwili imetumia shilingi trilioni 1.29 kuboresha mazingira ya kufundishia na kujifunzia. Amesema katika fedha hizo shilingi bilioni 454.3 zimetolewa na serikali kwa ajili ya ujenzi wa miundombinu ya shule za elimu ya awali na msingi, ambapo jumla ya shule mpya zilizojengwa ni shule 342, vyumba vya madarasa 9189, nyumba za walimu 346, mabweni 28 na ukarabati wa shule kongwe 45. Waziri Mkuu ameyasema hayo leo Alhamis, Februari mosi, 2024, bungeni jijini Dodoma, wakati akiwasilisha taarifa ya kuhusu utekelezaji wa sera ya elimu na mafunzo ya mwaka 2014 toleo la mwaka 2023 na mitaala ya elimu ngazi ya awali, msingi, sekondari, elimu ya ualimu katika kipindi cha maswali ya papo kwa hapo kwa Waziri Mkuu bungeni. Amesema utekelezaji wa mitaala mipya umeanza katika ngazi ya elimu ya awali, elimu ya msingi, darasa la kwanza na la tatu, elimu ya sekondari, kidato cha kwanza katika baadhi ya fani za amali katika shule 96 za serikali na binafsi ambazo zina miundombinu wezeshi kama karakana na walimu wa fani hizo. Mheshimiwa Majaliwa amesema shilingi bilioni 837.8 zimetolewa kwenye mamlaka za serikali za mitaa ambazo zimetumika katika ujenzi wa shule za sekondari mpya 486, vyumba vya madarasa 21,990, nyumba za walimu 280, mabweni 221, ukarabati wa shule kongwe 21 na maabara 151 na mabwalo 23. Habari hii ni kutoka bungeni jijini Dodoma.